The book of Luke, chapter number 10, verse number 38 to verse number 42. Luka Mtakatifu 30 10 mstari wa 38 tutasoma hadi mstari wa 42. Luke chapter number 10 verse number 38 to verse number 42. Kitabu ni cha Biblia, maandiko Luka Mtakatifu 10 soma 38 hadi 42. Na kama tumefika hapo tuseme amen.
Amen.
Asante. Naomba tusome sote pamoja. Moja, mbili, tatu, tusome. Ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake pa Yesu akisikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu. Na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa. Kichwa chetu cha ujumbe kinasema choose your position wisely. Choose your position wisely. CHAGUA_PAHALI_PAKO_HEKIMA. CHAGUA_PAHALI_PAKO_HEKIMA. Ama ikikupendeza unaweza kuandika nafasi yako kwa hekima. Chagua nafasi yako kwa hekima. Kuna dada ambaye anaitwa Martha, na Yesu siku moja akiwa na mitume wakawa wanaingia katika kijiji kimoja. Basi akatokea huyu Martha akampokea Yesu akamleta nyumbani kwake. Na huyu Martha alikuwa na dada yake ambaye anaitwa Mariamu. Na Mariamu alipoona Yesu ameingia nyumbani kwao, Mariamu akaenda akaketi miguuni pa Yesu. Martha akaanza kujishughulisha na shughuli za nyumbani, akafadhaika mno. Akaenda kwa Yesu akamwambia, Bwana wangu, hauoni vile ninavyosumbuka, ninachoka na kazi nyingi, na dada yangu anisaidie. Yesu akamwambia Martha, kwa nini unajitaabisha na shughuli nyingi namna hii? Dada yako amelichagua fungu jema, nalo halitaondolewa kwake, na hicho ndicho kitu kinachotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Many Christians today, kuna hali ambayo imetukumba maishani, kujisumbua na mambo ya dunia hii, na ndio roho ambayo imeingia ndani ya Martha. Amempokea Yesu akamleta nyumbani kwao, ndiyo yeye ndio ameleta kitu chema nyumbani, lakini alipomleta Yesu akamwachia Yesu dada yake, akaanzana na shughuli za nyumbani, moyo wake ukaanza kufadhaika, maana Mariamu ameketi miguuni pa Yesu, yeye anasikiliza neno ambalo linatoka kinywani mwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Wa leo na choose your position wisely. Kuna mahali ambapo unahitaji hekima katika dunia hii, kwa maisha haya ambayo tunaishi, hekima ya jinsi unavyoweza kuishi, hekima ya jinsi unavyoweza kukaa, hekima ya jinsi unavyoweza kukaa na marafiki, kukaa na watu wa familia, kukaa na watu wa nyumbani mwako, kukaa na watoto wako, hekima ya kuchagua maeneo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Martha amejikuta katika kipindi kigumu, amekimbia kwa Yesu, anamwambia, naomba umwamshe dada yangu amke kunisaidia. Ninaona Martha akiwa na moyo uliofadhaika, lakini lengo lake kuu ni kwamba Yesu aweze kumsaidia kumwondoa Mariamu miguuni pake ili akamsaidie shughuli zile ambazo anazozitenda. Nilipokuwa na tafakari ujumbe huu, nikaona ya kwamba ndiyo maisha ambayo Wakristo wengi wanaishi leo. Ni kweli walimpokea Yesu, ni kweli Yesu yuko nyumbani mwao, lakini huyu Yesu amekuja akaachwa na mtu akaanza shughuli zingine. Ndio maana leo kuna watu ambao ukikutana naye tu, hata ukitoka naye kanisani, dakika haiishi moja, hamjaanza kusengenya. One minute utoke na mtu hapo kanisani, unatembea na yeye, hamtapiga kona hapo, tayari ataanza kukuambia unaonaje, tumemwona dada Elisa ni kama ile mimba tumbo imepita vile, ni kama kuna mimba. So kuna kitu unahitaji wisdom on choosing your position. This where you need to position yourself wisely. Je, mtu anapokushirikisha masengenyo utafanyaje? Now it depends on how you chose your position. Kama ulichagua kwamba utakuwa unasikiliza masengenyo, haki ya Mungu utasengenya. Maana inategemea na jinsi ulivyochagua nafasi yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao wamechagua positions zao bila hekima katika maisha. And now you need wisdom to understand that this is not my position. Hii sio nafasi yangu ya kusengenya, si nafasi yako. Hivi huwa unajijua wakati umekasirika vile unakuwa vibaya, unajijua. Dada Elisa, hivi huwa unajijua ukinuna vile unakaa vibaya. So you need to choose your position wisely. Lazima ujue kwamba nikinuna huwa ninakaa vipi, nikikasirika huwa ninakaa vipi, je, nikisengenya huwa ninakaa namna gani? You need to choose your position wisely.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mahali ambapo umejiweka na si pako, unahitaji Mungu akusaidie, akupe hekima. Sasa Mariamu akaamua, ni kweli ziko shughuli za nyumbani za kufanya, but this is where I will position myself to sit under Jesus' feet and to receive from the Lord. Akaketi miguuni pa Yesu kwamba hapa ndipo nitaketi, nilipokee neno la Bwana, mambo mengine yote nimeachana nayo. Wacha waseme vile watasema, lakini nitasikiza neno la Kristo, maana kwake tu ndipo kuna uzima, kwake ndipo kuna amani yangu, kwake ndipo kuna kufanikiwa kwangu. Nitakaa miguuni pa Yesu ili nikapokee kutoka kwake. Mariamu akaamua, nitachagua nafasi yangu kwa hekima, nitakaa miguuni pa Yesu. Kuna watu hapa, ili ufanikiwe, kuna mambo ambayo lazima ujiondoe ndani mwako, maana kuna mahali umejiweka.
Amen.
You need to choose your position. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu hapa kutembea miguu chuma is not your position. Hivi ndugu yangu, vile ulivyo utembee bila viatu. Unatoka tu hivi una pale nyumbani kwako unaenda unasema sema miguu chuma tu. Is that your position? No. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna position zingine ambazo lazima ujitoe ndani mwako. Is it your position kupiga mswaki wa mti? No. Kujiweka mahali ambapo si pako.
Ya kwamba hii si sehemu yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine lazima ujiulize maswali. Hii godoro unayolalia, is it my position? Umelalia godoro mpaka mami imeenda ikishikana na mbao na bado unalalia tu, na unaona tu bado una godoro na unajivunia tu godoro yako. That's not your position. You need to choose your position wisely. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mambo ambayo si yako. Wako wadumu hapa ili maisha yako yafanikiwe, yaendelee, ili yaheshimike, lazima ujifundishe kukata kucha. Kila mtu angalie kucha zake, uone zinakaaje. Simwangalie bwana. Hata mama kucha umeendelea kuokota nazo makaa, zimeendelea kuwa nyeusi na bado unakaa, unaona bado uko salama. Choose your position wisely.
Amen.
That is not your position. Mariamu akaamua nitaketi miguuni pa Yesu, lakini ni hekima itakayokufundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata lile tumeona ni limemtokea Samson, jinsi tumeulizwa neno na Eric leo asubuhi. Samson hakuchagua sehemu yake, hakuamua kutetea nguvu ya asili yake, maana alikuwa mnadhiri wa maana. Kama angekuwa na hekima ya kuchagua pahali pake vyema, hangetoa siri yake. So katika maisha kuna mahali ambapo unapaswa kujiweka. Wewe huone nyumba yako unailetea umaskini wewe mwenyewe, bado unaendelea kuweka vikombe vimekatika mikono, bado unaendelea kuweka thermos ambazo hazina glass, bado unajivunia kwamba ni vitu vyako viko nyumbani mwako. Miswaki imeisha, umeleta mpya, lakini bado uko na mkebe wa kuendelea kupanga miswaki hapo. Unapata watu wako watatu kwa nyumba na mswaki iko 20 kwa mkebe. And that's not your position. You need to choose your position wisely. Kuna vitu ambavyo unapaswa kuviondokea ili maisha yako yaheshimike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zipo nguo ambazo lazima uende uondoe because it's not your position. Hallelujah.
Amen.
Ndugu mzuri kama ndugu hivi na mafuta mazuri na meremeta, bado unaendelea kuangalia boxer ambayo imekaa bado miaka 5, bado tangu wakati ule ulifanya harusi dada alikukuta nayo, bado unaendelea kukaa. That's not your position. Kuna bado unaangalia unaona hapa, no, this is not my position.
Amen.
Unahitaji ufike mahali uone, hii si yangu. Ama mjai kutana na dada amevaa nguo nzuri, lakini hapa nyuma mgongo amefura, amefura kitu hivi, kwa sababu ile bra anatumia, amevaa sidia, lakini imezungushwa mpira, imefungwa hapo nyuma ndio ikaze vizuri huku. Unahitaji hekima ya kukufundisha kuchagua pahali pako. Viko vitu vingine si vyako. Wewe unaenda unakaa mahali hata ukiketi kwa kitu unadungwa mgongo. Bado unang'ang'ana vitu vimeisha kaza, lakini bado unang'ang'ana na vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Choose your position wisely. Kuna vitu ambavyo si vyako maishani. Tunapata ndugu George anang'ang'ania soksi imekatika huku mbele, soksi imebaki tu ni hapa juu, lakini ndani huko haikuwaki. Asubuhi anavaa, maana huko ndani haioni na mtu. Anavaa na anajivunia amevaa socks. Now if you put yourself in that position, hiyo ndio itakuwa roho yako itakuwa inakuandama. Ukijiweka hapo pa kuvaa socks ambazo zinararuka, utaishi hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima ujue ya kwamba hili ni eneo langu ama hili si langu. Kwa hivyo Mariamu akaamua, I will position myself, nitakaa miguuni pa Yesu.
Amen.
Let me tell you, naomba niwaambie kitu. Wakati umechagua kukaa kwa Yesu, ujue hata watu wengine wa familia watataka kukuondoa kwa Yesu. Ndio vile Martha anafanya. Martha ni dada wa Mariamu, lakini anakuja kutaka kumtoa, na kuna watu wataomba hata maombi ya kukutoa uweponi. Au unafikiria Martha nini anafanya? Ni maombi. Mmeona mahali Martha akiongelesha Mariamu? Anaongelesha nani? Anamuongelesha Yesu. Namwambia una dada, sometimes if you don't be careful, Kuwa makini, kuna walokole Wakristo, watu ambao ni wako pia wadamu, watataka hata kufanya maombi ambayo yako against you, lakini kuna kitu unachostahili kukifanya, kuendelea kukaa miguuni pa Yesu. Usiondoke hapo, usiache ibada, usiache kumtumikia Mungu, usiache kumtolea Mungu, usiache kumwimbia. Kaa miguuni pa Yesu, maana hapo ndipo pana neema yako ya kifamilia, neema ya baraka, neema ya afya, neema ya uzima wako, neema ya watoto wako kufaulu, iko kwa Yesu.
Amen. Amen.
Lakini je, wewe umetulia? Umetulia kwa Yesu kama Mary? Maana washtaki watakuwepo, hata ndugu wa familia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nataka nikwambie hivi, kama bado hujawahi geukwa na watu wa familia kwa sababu ya wokovu, bado hujaokoka vizuri. Ah, mmempata? Lakini kama hujawahi geukwa na watu wa familia kwa sababu ya kuokoka, kwa sababu ya Yesu uliye naye, basi bado hujaokoka. Na ukifika viwango vyako, ufike mahali ulipo decoration, ndio utaendelea kujua haya, kumbe nimeokoka. Hii, yani mpaka uende, kuna viwango na viwango. Kwa hivyo tunamuona Martha anaenda kutaka Yesu atoe idhini ya Mariamu aondoke miguuni pake, na labda alitaka afukuzwe, lakini Yesu akamwambia, huyu dada yako Mary amechagua fungu lililo jema na halitaondolewa kwake. Ukitulia miguuni pa Yesu, una uhakika wa kutetewa, una uhakika wa Yesu kusema usimguse huyu, una uhakika wa Yesu kusema huyu amechagua fungu lililo jema.
Amen.
Omba Mungu akupatie hekima ya kuchagua sehemu yako kwa hekima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo tu ndio unahitaji. Tumeona watu wengi bila hekima, watu wamechagua vitu ambavyo mwisho wake vinaleta madhara. Mwisho. Wakati mwingine hata huwa ninashangaa, mshawaenda kwa mkutano mahali hata kwa kifamilia na mliwaza kwa maombi vizuri sana, mkauombea, lakini baadaye watu wanaamka hapo wanataka kupigana na mliomba. Mshaona vitu kama hizo? Hata si wa kifamilia, basi tuseme mkutano wa shule, nani atafungulia kwa maombi? Unasimama unaomba, unakataa nguvu za giza za kila aina, kila hali ya kufarakana, wacha mkutano uanze. Ndugu anatoka kutoka huko nyuma anakuja kushika mwalimu mkuu mashati. Tunataka mtuambie na kamati yako pesa mnapeleka. Na sisi tuliomba hapa kuwe na amani. Watu wavurugane, wavurugane. Mkutano ukiisha tena watu wamekosana kosana, wengine hata wametoka nje, wengine wako chini ya mti, lakini bado watu watatafuta mtu wa kufunga kwa maombi. What happens? Kukikoseka neno la Mungu, kukikoseka nguvu ya Mungu, hata kama mlianza kwa maombi ya namna gani ya kuvunja, kubomoa, teketeza, sijui na nini, kitu ambacho kitapata, mtashangaa mambo yakiharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kinatakiwa kitu kimoja, kukaa miguuni pa Yesu na kulipokea neno lake. Kuna watu hapa, ili upone maisha, ili upone nafsi yako, unatakiwa tu kuingia kanisani tu. Hata kama utaingia na mlango huu, utokee na mlango huu, uingilie pale, utokee. Yaani ndio fungua kanisa, ingia ndani, mshukuru Baba, panda pa juu ya madhabahu, toka, funga milango, enda nyumbani. Hivyo tu, hivyo ndivyo Kristo anataka, ili ni kwamba ukapokee. Kuna watu hapa Mungu anataka tu ukaeke kanisani tu, kuimba tu, wewe yani kazi yako ni kuimba tu, na uendelee kuona utukufu wa Mungu ukikubeba. Kukaa miguuni pa Yesu. You need to choose your position wisely. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chagua mahali pako kwa hekima pa kukaa. Chagua kama vile Mariamu, nitakaa miguuni pa Yesu, nipokee kutoka kwa Yesu. Ukiwa mlegevu, yatakuja mambo ya kukutoa miguuni pa Yesu. Ukilegea tu, yatakuja mambo ya kukuondoa uweponi wa uimbaji. Na yanaanzaje? Haya maneno yanaanzaje ya kukutoa? Njoo dada Elisa.
Kuna kitu nataka nikwambie. Jana nilikuwa na dada Helen, nafikiri yale mambo aliniambia. Aliniambia sasa hizi vitu unavaa kwa shingo bado hali za dunia zinakusumbua. Hata ile maombi unatuongoza sijui mambo ya namna gani, maana ni udunia unakusumbua. Alinieleza. Na hata nikasikia moyo wangu umefadhaika. Tayari hiyo ni hali ya kutaka kumtoa dada Eliza mbinguni pa Yesu. Atapangwa ile kitu na atatoka akifikiria kesho dada Helen akiona na dada Eliza, dada Eliza anakumbuka yale mambo nilimwambia, tulikusengenya na Helen. Akiwa vuguvugu ataondoka miguuni pa Yesu. Yako mambo yatakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yatakuja atakuja mtoaji na yataletwa na mtu ambaye hajui kutoa, ya kutaka kukutoa. Bado tumekosana. Oh. Bwana asifiwe. Yatakuja mambo. Na vile kila siku huwa tukisema tunatoa kitu, vile huwa unachanga. Kuna watu wanauliza hii pesa yako wanatoa wapi? Kuna watu wanasema naona wapi? Hata nilisikia ndugu Jafari akisema ni kama una sponsor, kama una sponsor na choo mbunge wa Voi. Na utapata na huyu dada hajawahi kukutana na mbunge, hata hajawahi salimiana, lakini kuna watu wenye kutunga maneno ya kutaka kukutoa mbinguni pa Yesu. Lakini linatakiwa jambo moja, chagua nafasi yako kwa hekima. Choose your position wisely. Chagua mahali pako ambapo utasimama kwamba hata yaje maneno namna gani hayataniondoa mbinguni pa Yesu. Hata nije misemo ya namna gani haitoi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama watu watasengenya maiti akiwa kwa jeneza, waambiane ameuawa sijui na nini, ameuawa sijui na nini, nataka ujue. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata na wewe pia unapoendelea kupanda viwango utasengenywa. Bali yako hii nzuri namna hii, lazima usengenywe nayo. Utasengenywa tu na masengenyo yatakufikia. Ndugu Eric ametuambia rafiki ataambia rafiki yake, yule rafiki yake mzuri zaidi wa yako atanena na itazunguka, itakuja kufika kwa rafiki yako, rafiki yako atakwambia, na kitambo ifike kwako, itafika kwako ikiwa tofauti. Amen.
Amen.
Kuna mtu walipangana wakawa watu sita. Sasa mtu wa nyuma kabisa mwisho akaandika mgongoni 8. Sasa huyo aandike kwa mgongo wa wenzake nini kimeandikwa. Huyo akasikiza akaona huyu ni mdoli, akachora kichwa na tumbo kubwa. Huyo mwenye alikuwa mbele alifikiria hii ni mpira, yeye akachora mpira na maboksi ya. Yule ambaye alikuwa mbele alijaribu kufikiria akaona hii kitu imechorwa, hii kitu inakaa kama ni nyumba, ikagawanywa mlango. Kitabu ilifika kwa yule mtu wa sita na karatasi zao wakainua, zilitoka zikiwa vitu tofauti kabisa. Yule wa mwisho alichora kitu ambacho hata hakieleweki, shameless. Ripoti kutoka kwa mtu wa kwanza kitabu ile kufikia, inafika ikiwa mambo tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kutakuja mambo ya kutaka kukutoa miguuni pa Yesu, na yataletwa na dada yako. Dada yako ni kumaanisha even those who you trust, your brothers and sisters in Christ. Watu wakati mwingine waliookoka wataleta ripoti za kuvunja moyo. Watu wa kifamilia wataongea mambo ya kukufisha. Bwana asifiwe. Siku moja mke wangu ameitwa na mtu wa familia, akaenda akaonywa vikali, akaambiwa, nataka nikwambie mami, sio kijana yetu huyu ni mtumishi.
Amen.
Mkitaka mtumike bila vifungo vifungo, msizae watoto wengi, watoto wawili wametosha. Na hivyo kitu inafanya waambie anamwangalia tu. Bwana asifiwe. Basi ujue ukipita pita hivi kuna watu wanaangalia tumbo waone linaongezeka ama liko vile vile. Wako watu, na usipokuwa makini watakutoa uweponi mwa Mungu. Watakutoa vipi? Wewe shida yako moja ni kutaka kujibu kila kitu. Ukisikia kitu nene nene unataka kujibu. Ukisikia kitu unataka uongee. Ukisikia kitu kinakuhusu unataka useme. Nyamaza. Mariamu alinyamaza. Yameletwa mashtaka. Ni Niwaulize, distance, umbali wa mahali Yesu alikuwa na mahali Mariamu alikuwa ni umbali kiasi gani? Eh? Hakukuwa na umbali. Kwa nini? Imagine mtu ako hapa mbinguni na mtu anakuja kueleza, kuzungumza na Yesu mambo yako, lakini Mariamu aliongea. Wakati mwingine tunahitaji kunyamaza. You don't need to speak for yourself. Remain silent.
Amen.
Keep cool. Nyamaza, Yesu akupiganie. Tulia hapo miguuni pa Yesu. Yameletwa mazito na unyamaza. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku moja mimi nimenunuliwa chai kwa sababu nimekutana na mama ambaye tulipendana, mwalimu wa senior chief Mwangeka Girls. Tumekutana Undani, wale wanajua kwa Zege. Huyu mama kwa sababu ni muda mrefu tangu tumekuwa kanisani, nimemwombea Bwana akamfanikisha na akarudi principal. Sasa tumekutana, tumesalimiana, tukaagiana. Unajua kuna ile umeagiwa namna hii. Shika hapa. Umeagiwa, mama amefurahi, amesema, "Ai, my pastor, uko mzima hapa ya hapa tu." Kuna ndugu amekaa kando. Huyo mwalimu alipoingia gari yake alipoenda, jamaa alikuja, "Ah, ndugu, wewe umepata ile ni gari, ile ni mashini." Na sasa ndio mwalimu amenipata, nimepatiwa shilingi 2000 nibebe mama, nimepimiwa nyama nini. Lakini naambiwa, oh, hii ni mashini ya njoo mnunulie chai bwana. Yaani unanunuliwa chai kwa kejeli. Mambo ya kutaka kukutoa uweponi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nimekuja nikwambie, chagua mahali pako kwa hekima. Chagua kusimamia wokovu wako kwa hekima. Chagua kusimamia ndoa yako kwa hekima. Chagua kusimamia ujana wako kwa hekima. Chagua kusimamia uzee wako kwa hekima. You need wisdom to guide you to choose your position wisely. That's what you need so that you may prosper. Choose your position wisely. If you are married, choose your position. Be a husband. Be a good wife. Choose your position. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wamama hapa, position ile umejiweka inakuharibia ndoa. Maana unachekaga vibaya. Mpaka ndugu anakasirika. Nani amekwambia wanaume wote wanapenda uchekesho na wanaume wengine hapo nje? Uko na mafundi hapo unakajulita. Mzee hapo hapo dada anashuhudia mke wangu anashikia mafundi mpaka mshe mkuu afanye. That's not your position. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa dada Juta unajaribu kuingia unasalimia, unauliza ndugu, wekee maji uende uoge, amenyamaza sana. Anakuangalia tu shida. Wewe umechekea mafundi huko nje. Hivyo ujue tayari shetani anaanza kuconnect vitu vyake. Lakini shida ni kuchagua pahali pako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao kuna mahali pa kuchagua hata pa kuchekea. Si mahali pote ukipita unaenda kucheka tu. Mpaka kila mtu anajuaga huyo dada fulani amecheka. Huyo ni nani amecheka. Barikiwa. Mshaipata kuna pikipiki zimekuja siku hizi, sijui inafanywaje, hii ikipita hapa ni yani inajulikana kabisa hiyo pikipiki hiyo ni ajabu. Yani inagundua. Haya. Sasa kuna watu wanaishi maisha ya namna hiyo. Asante sana. Na umefanya vizuri. Nilikuwa nikimaliza kama itakuwa kushindi niwasomee nyote. Bwana akutumie. Bwana asifiwe. So you need to choose your position wisely. Kuna mahali ambapo unapaswa kujiweka. Kuna kitu na Gladys nikiingia kwako siwezi kula mimi. Nikupata umepika uji. Mchana. Eti karibu mtumishi uji. Mwagia tu hiyo uji yako. Because that's not your position. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe si mtu. Tu siwezi kukuta mahali mwanangu umeketi unakula maandazi, umewekewa supu. Maandazi. Na wewe umetumisha hapa, Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione yote nimekuambia ila sasa hizi habari za Mungu Ni zipi ambaye Mungu huyu unayeabudu ambaye unaenda hoteli unakula maandazi tu, nikatie maandazi mawili urogeroge. That's not your position. Unajua kuna maisha ambayo tunaenda tunajiingiza si yako. Unaishi maisha ambayo si yako kabisa. Kuna wamama hapa lazima ujiangalie vile umeposition mwili wako, maana ile nafasi umeichagulia. Wewe unakaaje hivi hivi mama kipenzi changu? Na kisigino kinapasuka hata ukiingiza shilingi 5 inaingia. Sawa. Yaani unaangalia hata wapi sigino kinapasuka hivi na uko na mtu amekupatia mwili utunze. That's not your position. Kuna mahali ambapo umejiweka si pako. Choose your position wisely. Tafuta tu kila wakati, jisugue, jiweke vizuri, angalia kisigino safi. Bwana asifiwe. Lakini unapata mtu baba mzuri, ukimwangalia uso unapendeza, lakini kisigino kimepasuka. Yaani hata unafikiria, ukimwangalia unafikiria ni shamba za msinga, mvua ilinyesha mwezi uliopita ikakauka, imeenda ikifanya nyufa kila mahali, na ni ngozi ya mtu. Alafu umejiachia hivyo tu, unaona uko salama. Kuna vitu vingine ambavyo lazima ushikeshike. Hata uzee ukiingia, si dhambi. Ukienda wewe utafute dai na itoa ile nyeusi. Eh? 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 Hiyo hiyo is nyeusi. Tafuta huyo is nyeusi paka. Weka huyo is black. Weka nywele yako ikae. Si dhambi. Hela. Wewe unakaa hivi hata ukipita watu wanafikiri umebeba wingu. Bwana asifiwe. Siku moja nimeona mtoto mmoja amekatalia, anataka apateke nyanya, ameshangaa. Mtoto hajawahi kuona nyanya ndio nyeupe. Unafikiria ni moshi. Mtoto anashangaa. Mpaka walipofika biashara, mtoto anataka waendelee kupata hiyo nyanya, aendelee kuona. Hajawahi kuona. Ni kweli mzee unakuja, lakini shika shika. Mpaka uenda wekwa vizuri. Weka hizi black vizuri. Ikae nyeusi ipendeze. Meno imetoka toka siku hizi meno, enda wewe nunua meno weka, sio sasa umekaa mpaka hata mdomo ingie ndani, hata mpaka yani vile kipenzi changu mama kina nyanya wala Mungu anakuja kusalimia na kuta umekaa kibongo kabisa, yani meno imeenda kushika na watoto wanakuogopa. Jambo. Basi kabisa, Bwana asifiwe. Yaani ninachosema ni kwamba angalia mahali umejiweka. Umejiweka wapi? Tumia hekima, jiweke mahali ambapo panakustahili. Jiweke mahali panakufaa wewe. Wewe mahali pa masengenyo hapakufai. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna maisha mengine unajitaka, mambo mengine kuna mahali umejiweka hapakufai kabisa. Amen.
Amen.
Kwani ni dhambi ukiwa na dispenser nyumbani? Ni makosa. Na ukae na mahali pako pa kufinya maji. Siku moja niliambiwa ati ninaringa kwangu nyumbani kwa sababu nimeweka dispenser nyumbani huko kwa baridi, maji nachota yatosha. Acha bwana, na hayo maji yana raha yake. Ukiyakunywa jamani, unasikia tu ulcers zina. Sawa. Na unajua kuna vitu vingine, Bwana asifiwe. Hivi kuna vitu vingine ukivifanya hata shetani mwenyewe anaogopa ogopa, anaondoka. Tena kukula kishoro nyumbani. Shetani anaondoka na vitakataka vyake vya roho. Lakini kila wakati hata mtoto unamtoa nyumbani na teke. Wewe utafute mchele ule wa loko ule kilo inauzwa 8. Ndio unafura, rudisha huwa 120. 120. Hata bado hiyo klasi ya chini. Nunua kilo 500. Pika tatiza maisha yako, kila mtu alale kwa ikiwa juu. Kwa mchele unapiga kwa nani? Nani anapiga kishore na nani? Bwana asifiwe.
Amen.
Choose your position wisely.
Amina.
Jiangalie bado umejiweka wewe. Amen.
Amen.
Huku tunalazwa kujiachia achia.
Anauza hata 50 bob. Wewe unatoka hapo umetoa jasho, unatembea mguu unaenda town na umetoa jasho vibaya kama shetani ametolewa na nani. Huko njiani unatembea yaani umesweat vibaya, hata tumarashi huja apply. Toa kajasho, saidia mwili ni sawa, lakini pia ukipita tusikie harufu kani marashi. Chagua mahali pako vyema, jiweke kidogo vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii jiweke vizuri kidogo. Hey. Unaingia kwa dada Gertrude unapata kishungi umekitumia tangu nani azaliwa anaitwa na Israel, tangu Israel mpaka kimerudi kama kishungi cha hoteli zile za Morogoro huko ndani, zile hoteli za soko mjinga, zile za vichungi vya kutumia, hoteli za kutumia nini vizuri. Yaani unapata kichungi kimerudi cheusi. Yaani mpaka hata chenyewe kimeanza watoto wanakiogopa. Mtoto mpaka hata anakuja kuwakilisha mbele ya wageni. Mami tumie hiki. Hata mwenyewe unasikia umekasirika. Inakusababisha mpaka unaweza kuita kina Israeli majina basi. Huyu mtoto naye wakati mwingine sio anakaa shetani. Yaani hapo mtu kuna wageni anakuja kuleta kishungi tena na anauliza hiki mami tumie shetani mkubwa. Lakini ni kulingana na wewe bado umejiweka. Bwana asifiwe.
Amen.
Tafuta mahali pa kuna maisha mengine unaishi si yako. Mimi wasiungi mkono mambo yani sabato imekatika, unapata mtu amebeba bag rucksack nzuri, lakini vitu vilivyokuwa ndani ni viatu tu, sijui cha mzee kimekatika kamba, cha sijui msichana ule mkubwa, cha sijui cha nani, yani vimebebwa vyote mtu anatembea navyo, anaenda kutafuta fundi. Unakutana na baba amevaa viatu, hata kingine kimewekwa soli kubwa na ndogo, mzee anatembea kwingi. Shindwa, ni maisha gani hii? Yaani unapata sabato ukizikuta mlangoni zote ziko na viraka. Na watu wana nani? Yesu. Chagua mahali pako vyema, hekima ikusaidie. Kuna mambo mengine ambayo lazima ukatae, si yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja kuna mama alizama kofi, mtumishi, kwa tunatembea pamoja. Tumekodishiwa gari na marehemu Daniel Sibera. Tunaenda kwao huko Vipingo kwenda kuwahudumia. Tuko hapo ndani na kijana wake Joshua. Tumebebwa na watu wa maana. Wapata mtumishi amenyamaza kimya, kidole kwa pua. Wewe unashinda. Yaani hata unaangalia gari limebebwa na maana. Limefungwa vizuri, mnapepewa ndani. Mtu kidole kwa pua tu kutoka shafu zina na kusugulia hapo kwa mbele ya watu. Ruka. What is that? Ni nini? Mtu amenyamaza kimya. Ako busy wewe. Hey. Kuna mahali kuna mahali unaenda unajiweka, unajishukisha grade. Unajiweka chini. Lazima uangalie uko wapi, hata kama kwa ina matatizo. Jamani, kunja kunja, kaa na kitambaa cha maana. Bwana asifiwe. Kunja kitambaa. Tena sisi ukimpangusa unasugua hivi kama unafua. Pangusa vizuri, unapiga piga. Yaani hata gari lenyewe limekubeba lijue limebeba mtu wa mbolea. Huu umejiwekaje? Umejiweka wekaje? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tumeenda na mbunge mwingine nikamwaibisha. Yeye amebeba 10,000 kwa mchango na mimi nikatoa 20. Mbunge anaweza kupaika paika na babaika. Mwangalia tu, niliketi tunamcheki tu. Mimi mpaka ametafuta nafasi akatoa wale walikuwa hapo mpaka akaja keti karibu na mimi. Anauliza, kwani askofu ni vipi? Nikamwambia kama vipi? Unataka kuniaibisha mbele ya watu wako bwana. Mwambia wewe ni watu wako, mimi hawa ni watu wangu na watu wa Mungu. Tunakuja kujenga kanisa. Tufanye mchezo. Ndio sasa itabidi niongeze kitu. Pia ongeza. Tena ukiongeza kidogo nitaongeza. Mimi mbunge andike cheki tena 15,000, katoa 25,000. Sasa ukichagua mahali pako pa kusimamia, Bwana asifiwe.
Amen.
Niliwaambia shetani ni muongo. Wakati utajifundisha kubageni vitu, Na kuchagua hiyo ndio nafasi yako. Eric, my son, utaenda kubageni mpaka jeneza. Na uambie mtu wa majeneza, tufanyie tu bei kidogo, tutakuwa tunakuja kila siku kwako. Ufanye mpaka mtu wa majeneza asituke. Umesema atupunguzie, tutakuwa tunakuja kwako kila siku. Hata mnasahau kwamba hamtakuwa mnakufa kila siku. Mtajikuta umebageni. Yaani inategemea na mahali ambapo umejiweka. Bwana asifiwe.
Amen.
Omba hekima kwa Mungu, ujue mahali pa kujiweka. Mary akaamua nitakaa miguuni na hapa siondoki. Sasa lazima uchague heshima yako, chagua hadhi yako.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati nimekutana na kijana wangu Jafe, kaenda gari, tukaenda hoteli na sisi tumekuwa nikiingia na mzee mmoja hapo, rafiki yangu mzungu. Tukaambia Jafe ndio kupeleke mahali anatoka, kuna inaitwaje hii hoteli? Hayati. Kwa hapa tu imefunguliwa juzi juzi hapa tu kabla ufike AIC kuelekea polisi hapo. Sasa mpaka hata wale wanamjua Jafe wanakuja wakusuka, wanakuja kuchukua oda, lakini hata wewe, yaani wanashangaa. Jafe naye hapo ndio niko na mzee hapa. Yes, tukala vizuri. Sasa ukijiweka na tumekaa zile viti za nje ndio hata watu wakipita watuone, kwani ni nini bwana? Bwana asifiwe. So kuna wakati unastahili kujiweka mahali pako panapokustahili wewe.
Amen.
Unaweza kufika mahali utakuwa unazunguka ukiwaambia wenzako, nalo ukitoa hiyo nywele hizo rasta uniwekee. Wewe utakuwa unatolewa na wenzako, unaenda unaosha, unaenda kusuka. Una choose your position wise. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa ili vitu viingie nyumbani mwako lazima ndio usafishe hiyo boma.
Amen.
Lazima uende utoe hizo takataka umekuwa ukiweka kwa nyumba. Toa. Yaani umekaa na vitu mpaka hata mwenyewe ukienda ukikaa, wakati mwingine wewe uone nyumba inanuka kama hardware. Mahali ambapo unalala unafaa patoe hewa safi. Bwana asifiwe. Wewe umeokoka.
Amen.
Hata kuuliza sijui nikiondoa hizi vitu vitatoka, Mungu atakupatia. God will provide. Kuna vitu lazima utoe kwa nyumba, vitakataka. Ziko nguo lazima ndio utoe uchome, na kama utachoma peleka ushago. Peana ziende nyumbani huko.
Amen.
Bwana asifiwe. Amen. Kuna nguo zingine mpaka upea ziende huko. Tena kubadilika. Choose your position wise. Kuna maisha ambayo lazima ujiamulie wewe. Wewe ujijue kwamba umeokoka. Amen.
Amen.
Hivi unajua kuna watu ukienda kwake ukiomba tu toilet paper. Watu kila mtu hapo watatatizika kwa familia nzima. Watu wataitana kikao. Na wewe umeisha tu. Naomba mnisaidie na tishu. Unapata mtu anasimama mlangoni. Mara anasemezana, anarudi. Na yeye anaenda kuulizana, tutatoa wapi tishu? Pastor anaomba tishu. Mwingine anasuggest tumpatie vitabu vya nani vile. Mwingine anasema hai vitabu hapana, magazeti, kuna magazeti mengine hapa. Mwingine anasema hai pastor atatuchukuliaje? Mwingine anasema wanarudi wanaita mtu wa nne, muita mama. Uko na tishu yoyote ubaki nayo. Nyumba watu watatatizwa na kitu kidogo tu, tishu. Nimeongea hivyo hata kuna watu wanaweza kupiga picha tofauti. Bwana asifiwe. Lakini yote inategemea na jinsi ulivyochagua kujiweka.
Amen.
Vile utakavyojiweka ndivyo hali zako zitakavyokuwa. Kwa hivyo Mariamu akaamua, miguuni pa Yesu siondoki, nitakaa hapo, and this is my position. No matter what, hata kuwe na maneno, kuwe na misemo na maneno ambayo Adamu atakuja nayo, hayatanitoa uweponi mwa Mungu.
Amen.
Yaje maneno ya namna gani ya kunikejeli, siondoke hapa Mungu. Kuna watu ambao leo unastahili kubadilika, uwe mtu mwenye msimamo juu ya maisha yako, msimamo juu ya wokovu wako, msimamo juu ya maombi yako.
Amina.
Kuwa na msimamo wa kuabudu kwako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna Kuna watu ambao hata hawana msimamo hata maombi. Kimwambia aombe eti pastor, mimi maombi yenye nimezoea ni ya kimoyo moyo. Maombi gani hayo? Mpe tu maombi ya kuombea chakula, ataombea vitu hapo hata utashangaa. Avunje, abomoe, sijui afanye nini, sijui nini. Na chakula tu. Yaani utaona huyu kweli kabisa, this is a confused creature. Anaomba maombi hapo mpaka hivi kama kumaliza chakula imepoa. Hanaga maombi. Anaomba visarakasi. Kwani kusema tu Mungu asante kwa kutupa chakula, tupatie appetite ya kukikula kwa jina la Yesu. Amen. Sio inatosha. Lakini hata maana umetuona vile tumekaa, tunaombea wale hawajapata, wala si majukumu yako kuombea wale hawakupata. Mungu anajua kwa nini hawakupata. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao hata nyumba hata ambaye anakaa anaogopa hata kuona, hawezi kutoa sauti akiwa anaomba. Sauti yake ni ya mnong'ono. Mapepo itaenda kweli? Hizi hali zinazokuandama zitaondoka kweli? Omba kwa sauti, toa sauti, kemea kama ni ya kukemea, kama ni ya kuvunja vunja. Lakini sio shetani anakulemea mpaka anakukalia. Unahitaji kubadilika. Chagua maeneo yako vyema. Kila mtu apokee hekima kama hii ya Mariamu, kwamba miguuni pa Yesu siondoki, katika maombi sitaondoka, kwa ushirika sitaondoka, kwa uimbaji sitaondoka, kwa kinanda sitaondoka, kwa kumchezea Bwana sitaondoka, kwa kumtolea Bwana sitaondoka. Chagua mahali pako kwa hekima.
Amen.
Simama kwa miguu yako.